They will remain loyal kwa mzee. Ametawala miaka 40 almost now. Lakini anaanza term ingine immediately after election. Thus says the Lord. But you have to know, akipita atakaa sana. Oh, his son Muhoozi. Hey prophet, hey, huyu mzee amekaa sana. Watch your screen. And then after January, is it January election? January 2026. Yes. Just watch your screen. Tulia. Tulia. Hebu kila mmoja inua bendera, sema we rais mtarajiwa tulia. Inua vizuri, sema we rais wa Uganda mtarajiwa tulia. Mwambie achana na mambo mengi. Yes. Do you think this will not happen? Right now anafaa kukaa na baba yake kumuuliza maswali mengi sana akiandika kwa kitabu ili imsaidie kesho, kwa sababu sauti ya baba yake muda wowote anaweza kosa kuisikia tena. Kwa hiyo aache pia pressure ya internet, awache pia pressure ya internet, akae na baba yake amuulize maswali na mawaidha, kwa sababu very soon yeye ndo anaenda kuitwa baba. Yeye ndo anaenda kwa nini ninasema hivi? Ni kwa sababu baadaye anakwenda kuwa baba wa taifa, taifa ambalo liko ndani yake liko na mighty men of God, taifa ambalo liko na maprophets ndani yake. Na sio vizuri kuwa na pupa namna ile, na mbio namna ile, na spidi namna ile. Ni hekima kutulia na kujua alichokupatia Mungu. Na utakapoingia, ungeng'ang'ania uniform ya jeshi kama baba yako, lakini naona ukiitoa, ukiivua ili kuwa president. Na ukiwa hivyo ndio umekaribisha kitabu mpya Uganda ambaye itakutoa. So utawala wako hautakuwa wa muda mrefu, utakuwa wa muda mfupi mchache. Ile Kenya wanaita one term, lakini sio one term hiyo ya huku kwenu. It will not last long like of his father, because mapinduzi na mageuzi ya kalamu na kitabu itatokea tu kwa chama pale ndani, not outside. Not outside. Sio kwamba atapata shida, hapana. Sio kwamba hapana. Mungu akisema basi hapo mwisho, basi ndio hivyo. Kama vile sasa amesema Uganda, basi njoo nyumbani mzee. Na hapa Kenya vile amesema Njoo ukunywe uji na wenzako. Hebu sema, kila mmoja hebu sema uji. Yeah. Uji. Natumia parables, eh? Yes. Natumia parables. Na wote nyinyi hapa mtasema, na wale wengine wote mtasema, yani hawa wazee wameamua kuitana pamoja, waende pamoja wakakae kule. Na wengine mtakuwa mnaongea kwa Facebook, kwa TikTok, mtakuwa mnawapatia mji. Mtakuwa mnasema fulani nafikiri sasa hivi ni waziri mkuu wa Kapernaumu huko mbinguni. Watch your screen. Watch your screens. Nyinyi tu ndio mtasema na fulani, I think fulani sasa hivi amefanywa huko mbinguni kukuwa rais wa mto Jordan. You will see, utaona tu, utaona kwa mitandao ya kijamii. Na utaona wengine wanasema na fulani, mimi nafikiri fulani amepewa kuwa rais wa nani? Wa Jerusalem kule juu. Mtakuwa na hizo jokes. Mtakuwa na hizo jokes. Alafu kuna president mmoja hapa, mtakuwa mkimuona mnamuuliza kwani wewe ukufi? Wendi? Utaenda lini? Mtakuwa na hizo jokes. Hizo jokes mtakuwa nazo. Utaziona kwa Facebook, kwa TikTok, itajaa kila mahali, kila mahali itajaa. Nyinyi mnaongea tu to make fun, ile kicheko. Utaona kwa comments watu wanacheka sana. Watu wanacheka sana. Na kuna mhubiri mmoja wa Amerika, mtakuwa mnaandika tu pia kwa comments pale, na fulani anawahubiria huko mbinguni. Nimeshawaambia kila kitu iko kwa YouTube. Yes. So mtakuwa mnaweka jokes pale, mnaweka jokes kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Jokes zitajaa. Lakini unajua kwa nini Wakenya wanaweka hizo jokes na nini? Ni kwa sababu wanajua everything, kila kitu iko na wakati wake. Na wanajua huyu ilikuwa ni wakati wake, maana ilitabiriwa. Huyu ilikuwa ni wakati wake, maana ilitabiriwa. So watakuwa hawana wasiwasi. Haleluya. Lakini mimi sifanyi hivyo. Hapana.